Mashindano ya Brookside ya shule za sekondari yameanza rasmi leo katika kaunti ya Kisumu. Mwanahabari wetu wa masuala ya spoti Duncan Mutua amepiga kambi huko na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mashindano ya muhula wa kwanza ya shule za upili yameanza rasmi leo katika kaunti ya Kisumu.
Every other year a new winner comes to the fore. That alone is an indicator that competition na talent iko juu sana. Na kila team ambayo tunaipatia fulana sisi kama Brookside, ambao wanavaa wakati wa mchezo imeandikwa Brookside hapa mbele, ambayo ndio raha yao. Kila team iko na equal opportunity. And that is where Brookside has come in to bring about that parity so that any other team is able to win.
Mabingwa watetezi wa mpira wa vikapu Laiser Hill wamepokea kichapo kwenye mechi yao ya kwanza ya mashindano hayo, huku Lukenya wakiwabwaga miamba wa Pwani Dr. Agri.
This year we want to push it one more time so that we can win it. It's been 5 years hunting for this cup.
Kwenye raga, mabingwa mwaka 2024 All Saints Embu wamepokea kichapo cha alama 10-8 dhidi ya St Mary's Yala.
If you're in this tournament, be sure you're going nowhere with the cup. It's going back to Yala.
Nao mabingwa Nairobi Upper Hill wakaicharaza Kwale ya Pwani alama 26-0. Mang'u wamepokezwa kichapo cha alama 46-5 na Menengai, huku akina dada wa Kinale wakisajili ushindi wa alama 22-10 dhidi ya St Joseph's Kitale. Mbwembwe pia zilishuhudiwa katika mchezo wa handiboli, mibabe wa Central Andege wakiandikisha ushindi.
Hii mwaka tumekuja our first time kuja national, lakini tumekuja kwa ubaya. So any team tuna face, mjipange, tumekujia hii kitu.
Licha ya kuwa na udanganyifu wa miaka, ambapo visa kadhaa za udanganyifu zilishuhudiwa kwenye makala yaliyopita, onyo kali imetolewa na katibu wa Wizara ya Elimu Julius Bitok.
We are in talks with Teacher Service Commission, and I want to warn any teacher that is suspected to be engaging in this will be taken disciplinary action accordingly. We are not going to entertain any teacher who is going to lie, who is going to encourage learners to lie.
Siku ya kwanza ya mashindano ya shule za upili hapa katika kaunti ya Kisumu yanashuhudia mibabe kutoka maeneo 8 wakimenyana kutafuta ni nani ambaye atakuwa bingwa wa Kenya katika mashindano haya ambayo yanajumuisha raga, mpira wa vikapu, handiboli na pia riadha. Nikiwa hapa katika kaunti ya Kisumu, mimi naitwa Duncan Mutua.